Ghafla leo mama kaa anajikuta anatokewa tu na hawa mabinti. Hii mabinti wanasema wamekuja kumbeba kwa sababu mama yeye ni mtu maalum kinoma. Huyu mama anaambiwa akikubali tu kubebwa na hawa mabinti kama mizimu, basi mama atakuwa ni bonge moja la tajiri. Lakini huyu mama akawa anagoma tu, unaambiwa jina lake anaitwa Ulaga. Basi mama Ulaga pamoja na mtoto wake Chioma, huwezi kuamini kuna hawa mabinti kama mizimu wanamtokea huyu mama na mtoto wake, wanasema wanataka kumpa utajiri, lakini huyu mama Ulaga akawa anagoma. Utajiri gani anapewa bure bure tu? Huwezi kuamini mama akaa anashangaa na ile anagoma. Mara ghafla mama Ulaga akaa anashangaa na kuja kuwa bonge moja la tajiri na hajui hata huu utajiri umetokea wapi. Mara ghafla mama Ulaga akaa anajikuta anatokea na mabinti mizimu wawili, wanasema wanamtaka kinoma huyu mama Ulaga. Mama Ulaga yeye akaa anashangaa tu. Sasa huyu mama Ulaga baada ya kugoma, kinachomkuta huyu mama ilikuwa sio poa. Cha kwanza, hebu subscribe channel, halafu karibu kutazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya nyumba moja hivi. Pana huyu binti jina lake anaitwa Chioma. Binti akaa anashangaa hali ya mama yake ni mbaya kinyama, unaambiwa. Huyu mama jina lake anaitwa Ulaga. Basi huwezi kuamini mama hali yake ni mbaya hadi sio poa. Ulaga yani kama kuna namna hivi amekutwa na tukio baya kinyama, kalogwa. Halafu kuna majeneza yameletwa mbele yake, mama inatakiwa azikwe mzima mzima, unaambiwa. Lakini huyu binti Chioma mtoto wake na huyu mama akaa anasema, hapana, siwezi kuruhusu mama yangu mimi akazikwa hivi. Yani hii haiwezekani, siwezi kuruhusu mama yangu mimi akachukuliwa kirahisi rahisi namna hii. Huwezi kuamini binti akaa anakemea kinoma, hataki kabisa mama yake abebwe. Binti Chioma yeye akaa anaomba nguvu za mababu zake kwamba zimsaidie. Huwezi kuamini binti Chioma ile akaa anakemea kinoma, anaomba nguvu za mababu zimsaidie. Lakini binti anavyoendelea kukemea, huwezi kuamini huku upande wa pili kuna hawa mabinti wawili wanajiita Ajana, na hawa mabinti yani wenyewe ni kama vile mizimu, na wakawa wanaendelea kuimba wimbo mmoja unaitwa Ajana, na wanasema yani lazima tukambebe huyu mama Ulaga kama jinsi ambavyo tumetumwa na mkuu wetu. Basi huwezi kuamini hao mabinti wakawa wanakuja kujitokeza kwa huyu binti mdogo Chioma. Hawa mabinti ya jana wawili, huwezi kuamini mabinti wenyewe ni wachawi kinyama, unaambiwa. Na wakawa wanamwambia huyu mtoto Chioma, Chioma, tumekuja kumbeba mamako, yani kwa namna yoyote ile lazima tumbebe mamako, manake mama yako tuna kazi naye, tumetumwa na mkuu wetu tuje kumbeba mama yako. Lakini huwezi kuamini binti Chioma ile akaa anakataa kata kata. Binti Chioma yeye akawa anakataa kinoma, hataki kabisa kumwachia mama yake. Basi likali inatokea bonge moja la vita. Chioma akajikuta anapambana kinoma na mabinti wawili ya jana. Kumbe hii yote ilikuwa ni ndoto tu. Huwezi kuamini binti Chioma akawa anazinduka akiwa amelala na huyu mama kwenye kibanda. Ile binti Chioma akawa anazinduka tu na anakuja kumwambia mama, mama, nimeota bonge moja la ndoto mbaya. Wakina jana tayari wameshakuja ya mazingira. Mama, nilikuwa naota ndoto anakuja kukubeba. Hey, yani mama, nimeota wale mabinti wakina jana wanakuja na mama yangu Ulaga, na kuambia kabisa nimeota wale mabinti ambao wanahitaji kuja kukubeba wako hapa. Yani mama, naona kabisa wale mabinti wabaya tayari wameshafika. Lakini mara ghafla huyu binti mtoto mdogo Chioma anavyozungumza akaa anashangaa na kuja kutokewa tu na wale mabinti wawili ya jana. Mabinti wanatisha kinyama, unaambiwa. Mabinti wawili ya jana wakawa wanakuja kumwambia huyu mama Ulaga, wakawa wanamwambia huyu mama, Ulaga, tumekuja kukubeba na tumetumwa na mkuu wetu kwa sababu wewe unahitajika kwake. Lakini huyu mama akaa anagoma tu, mimi siwezi kwenda kokote kule. Na mara ghafla mtoto wake na huyu mama Chioma akaa anamtetea mama Ulaga kwamba mama Ulaga hawezi kwenda kokote kule, mimi nitamlinda. Mara ghafla wa mabinti ya jana wakawa wanambeba huyu mama alafu anatoweka naye, unaambiwa. Lakini mtoto wake na mama Ulaga binti Chioma akaa anaona hapana. Basi huwezi kuamini akaa anaingia ndani akawa anakamata kitu fulani hivi kama lemon tea. Basi unaambia hiki kidu bwana kinaweza kumtraki mama yake kaelekea wapi na akampata. Binti Chioma akaa anaanza safari ya kwenda kumsakalanya mama. Binti Chioma akaa anasema atapambana kinoma mpaka ampate mama yake. Huwezi kuamini binti akaa anaenda kumtafuta mama akaelekea wapi. Ile binti anasema lazima nimpate mama yangu Ulaga. Na huku upande wa pili pana huyu mama mmoja hivi ni kama mganga wa kienyeji. Huyu mama akaa anafurahia kinoma, anasema nimeshampata Ulaga anakuja.
Lakini huko binti Chioma amekamata hiki kidubwana kama limonti, lakini kumbe ndio traki na anamtraki mama yake kaelekea wapi. Basi huwezi kuamini, akaa anamfuatilia kila kona ambako mama yake kapelekwa. Mara ghafla akaa anashangaa yule binti ya jana hawapa ambao amembebea mama yake, na binti Chioma akawa anapambana kinoma, anasema anamtaka mama yangu. Binti Chioma akawa anapambana kinoma na mabinti ya jana, anasema amekuja kumkomboa mama yake. Basi huwezi kuamini, binti akawa anapambana kinoma na mabinti kama mizimu wa jana, na baadaye Chioma akawa anafanikisha kumbeba mama yake na mabinti ya jana wanatoweka. Huku upande wa pili kwa huyu mama ambaye ni kama mganga kawatuma wale mabinti ya jana, huwezi kuamini akaa anajilaumu tu, yani nimeshampoteza Ulaga wakati nilikuwa nimeshampata. Mimi nasema nitampata tu. Yani huyu mama yani kama ana shida kinoma na ule mama Ulaga, anasema anamhitaji hapa kwenye himaya yake, manake ni mtu wa maana kinoma kwake. Na huku upande wa pili wakina jana wameshampoteza ule mama Ulaga, huku akina jana wanagombana wenyewe kwa wenyewe, na huku mtoto Chioma ameshafanikisha kumkamata mama, akaa anakuja kumleta kwenye moja kati ya kijiji. Huwezi kuamini mama Ulaga ile akaa anaumia tu kwamba mtoto wangu, unajua nimeshapoteza kila kitu, mimi hata sikuwa na maisha haya, yani mimi hata sielewi sasa hivi, hata sijui kwa nini nafuatiliwa kiasi hiki. Lakini huyu mtoto Chioma akaa anasema yani mama, mimi nitakulinda kwa namna yote ile. Wakawa wanafunga safari wanakuja kwenye moja kati ya kijiji. Baadaye mama Ulaga akaa anakuja kukutana na moja kati ya bibi mmoja hapa kijijini, na akaa anamsimulia kwamba huyu mama Ulaga anajikuta sasa hivi anatafuta kinoma na mabinti wawili wanajiita ujana. Yani hawa mabinti wanamtafuta kinoma huyu mama Ulaga, mama hata ajue afanyaje. Sasa huko upande wa pili kuna huyu dada mmoja hivi huaga anatoa tiba kwenye hiki kijiji, yani kama mganga wa kienyeji, ila huaga anasaidia watu kinyama, unaambiwa. Huwezi kuamini kuna huyu dogo akaa anapewa matibabu na huyu mama, manake huyu dogo kazima kabisa, hali yake ni mbaya kinyama. Lakini huyu dada ambaye anatibia watu, huwezi kuamini dada ni kama ana nguvu sio za kawaida. Basi udada akaa anafanya miujiza mpaka baadaye bwana mdogo anakuja kuamka. Yani udada dada ana nguvu mpaka sio poa. Na huko upande wa pili kwa Ulaga, yeye akaa anaendelea kumsimulia huyu bibi, yani kwamba maisha yangu sasa hivi najikuta nipo hatarini kinyama, hata sielewi. Kuna mabinti wawili wanajiita ujana, yani wenyewe wananifuatilia kinyama, wanasema lazima wanipate. Yani mimi hata sijui ametokea wapi, ila anashangaa tu wananifuatilia mpaka sielewi. Basi huyu bibi kijijini akaa anamshauri Ulaga kwamba pana moja kati ya dada mmoja ambaye ni mganga, huaga anawapa tiba hapa kijijini. Basi akienda kwa huyu mama huyu binti Ulaga lazima tu atasaidiwa. Kweli kwa huyu binti ambaye anatoa tiba hapa kijijini, leo kuna huyu mshikaji mwingine akaa analetwa, hali yake ni mbaya kinoma, ni kama vile kazima. Lakini huyu dada mganga akawa anapambana kinoma. Yani huyu dada mganga huwezi kuamini anasaidia watu wengi kinoma hapa kijijini. Yani kila tatizo huyu dada mganga unaambiwa basi anamaliza tu, hamna kitu waga kinamtesa kabisa huyu mganga yani. Sasa na huyu mama Ulaga akaa anakuja kuelekezwa na bibi kwamba shida ambayo inamtesa huyu mama Ulaga anatokea tu na mabinti wawili ambao wanajiita ujana na wanataka kumbeba huyu mama Ulaga. Yani hii shida yake kama akienda kumwona ule mganga ambaye anatoa tiba hapa kijijini, basi mama Ulaga shida yake itaisha kabisa. Na kweli huyu mama Ulaga pamoja na binti yake Chioma wakawa wanafunga safari kuelekea kwa huyo mganga. Na huku upande wa pili ni kwa mabinti wawili ujana, huwezi kuamini wakawa wanakuja hapa kwa mkuu wao, wanakuja kumwambia, tulikuwa tumeshampata kabisa huyu mama Ulaga, tukawa tunakuja kumleta kwako mkuu, lakini huyu mama ana mtoto wake mmoja hivi anaitwa Chioma. Huyu mtoto huwezi kuamini akawa anamfuatilia mamake mpaka baadaye huyu mtoto akawa anakuja anatupiga moja kati ya kombora la kichawi na akawa anambeba mamake. Kwa hiyo tumeshindwa kumpata huyu mama. Lakini huwezi kuamini mkuu wa mabinti ujana akawa anasema lazima nimpate huyu mama Ulaga. Sasa nawagea nguvu ya kutosha, hakikisheni mnakuja kuniletea huyu mama Ulaga. Lakini wa mabinti ujana wakawa wanamsimulia huyu mkuu wao kwamba ule mama Ulaga ana binti yake mmoja hivi anaitwa Chioma. Yaani akaka binti kana toa moto afu ni katoto kadogo tu kenye kaka anamsaidia mamake. Tunashindwa kuelewa ni ule binti ni binti wa aina gani. Basi wa mabinti ujana wenyewe wakawa wanamsimulia huyu mkubwa wao ambaye alikuwa anawatuma waende wakambebe Ulaga, na mkubwa wao na binti ujana akawa anafoka kinoma. Yaani wameshindwaje kumbeba mama Ulaga eti kwa sababu kuna kabinti kalikuwa kanawazuia, na anasema sasa hivi ameshawapa bonge moja la nguvu na wahakikisha wanaenda kumbeba yule mama Ulaga. Masaa akaendelea kusonga mbele, huku upande wa pili kwa mama Ulaga akawa anafunga safari anakuja kwa huyu mganga wa kienyeji kama jinsi ambavyo ameambiwa. Huyu mama Ulaga matatizo ambayo anamkuta, anajikuta anatokewa tu na wale mabinti wawili ujana, wanasema wamekuja kumbeba. Mama Ulaga akawa anakuja kumweleza huyu mganga na anaomba mganga amsaidie, maanake ni tatizo Tesa kinoma huyu mama Ulaga. Na Ulaga ameshaambiwa kwamba huyu mganga ni kiboko, uwaga anasaidia watu wengi kweli kweli hapa kijijini. Lakini huyu mama mganga akaa anasema hapana, Ulaga naomba nikuulize swali, ili tatizo limeanzaje? Na kweli huyu mama Ulaga akaa anaanza kueleza. Ha, kumbe huyu mama Ulaga unaambiwa zamani yeye alikuwa na maisha mazuri tu kabla ya majanga hajamkuta. Mama anasema huwezi kuamini, mimi nilikuwa na maisha mazuri na nilikuwa naishi kwenye moja kati ya mjengo wa kifahari na nilikuwa nimefanikiwa tu, lakini huwezi kuamini hata sijui nilifanikiwaje fanikiwaje. Na mama Ulaga akaa anaeleza, ikawa ni siku moja ambayo nilikuwa naamka nina haraka kinoma ya kuelekea kazini. Binti yangu wa kazi akaa anasema anipe chakula, lakini nikaa nasema hapana, nimeshachelewa. Na nikawa namwambia mlinzi anifungulie geti, na ile fasta fasta nikaa nakamata gari naelekea kazini. Na baada ya mama Ulaga kuelekea kazini, huyu binti wa kazi pamoja na mlinzi wakawa wanazungumza, na ile mlinzi anasema yani, na mimi naomba Mungu anibariki kama huyu tajiri wetu. Tajiri mbona anakuwa na pesa tu, yani hata tujui pesa zake zinatoka wapi. Na masaa yakaendelea kusonga mbele. Basi baadaye mama baada ya kutoka kazini akaenda kuja kurejea hapa mjengoni, na leo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Huwezi kuamini, mama pamoja na mume wake ile wakawa wanafurahia tu, wanakata keki hapa ndani. Manake huyu mama Ulaga leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, happy birthday. Yani kipindi hicho huyu mama ana maisha mazuri kinoma hapa mjengoni, ye pamoja na mmewe wana enjoy tu. Majira ya usiku mama Ulaga akawa analala, lakini ile anakuja kuamka, anakuja kumwambia mme wake, yani mme wangu mimi naota ndoto za ajabu ajabu kinoma hata sielewi. Mme wangu mimi naota ndoto kama napelekwa kinoma mapicha picha ambayo hata sielewi, yani mme wangu. Lakini mme wake na udada Ulaga huwezi kuamini, akaa anambembeleza tu huyu binti Ulaga. Yani kipindi hicho Ulaga ana maisha mazuri hadi sio poa. Ikawa ni siku ambayo inafuata, huyu binti Ulaga akaa anashangaa hapa mjengoni kama kuna vitu vitu havielewi. Mara ghafla Ulaga akaa anashangaa na kuja kutokewa tu na mabinti. Mabinti wawili ndio ujana walianza kumtokea kipindi hicho tangu mama Ulaga alivyokuwa tajiri. Wakawa wanamwambia mama Ulaga, mama Ulaga lazima kuna sehemu aelekee na mabinti, manake huyu mama anahitajika aelekee sehemu. Lakini huwezi kuamini huyu mama Ulaga yeye akaa anashangaa tu, ama binti vipi? Eti wa mabinti wanakuja kuniambia mimi napaswa kwenda kumtumikia moja kati ya Mungu na huyu Mungu atanisaidia mimi, nitakuwa nasaidia watu kivipi? Huwezi kuamini binti Ulaga akaa anagoma tu na akawa anawakataa kabisa wa mabinti ujana kwamba nyinyi, mimi siwezi kukubali kabisa ili ombi lenu. Na mabinti ujana wakaa anasema utaona, unakataa Ulaga sasa utaona. Huwezi kuamini mdada wa kazi akaa anakuja anashangaa bosi wake Ulaga mbona anazungumza na vitu ambavyo mimi sivioni. Huwezi kuamini mama bosi Ulaga mwenyewe hapa mjengoni akaa anashangaa tu, yani haelewielewi. Na baadaye mama Ulaga tajiri akaa anakuja kuzama chumbani, yani haelewi hapa ndani, anahisi kama picha picha, anahisi kama kuna vitu ambavyo vinaendelea. Huyu mama Ulaga ye mwenyewe hata haelewi, unaambiwa. Masaa akaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Leo mama tajiri Ulaga huwezi kuamini anashangaa hapa ndani mbona kama vitu vinavunjika vunjika tu. Ile akaa anaingia sebreni, huwezi kuamini anashangaa jinsi ambavyo aliweka vitu vimepanguka panguka hata havijakaa vizuri. Akaa anajua labda ni mdada wa kazi itakuwa kapangua, na ile anakuja huku jikoni anashangaa ile vyombo vimevunjika vunjika, na mama Ulaga anashangaa tu nini ambacho kinaendelea hapa ndani. Ile mama Ulaga anapagawa, unaambiwa manake hata haelewi. Huwezi kuamini binti Ulaga akawa anapagawa kinoma, ni kama vile anachanganyikiwa. Mara ghafla akaa anashangaa wale mabinti ujana wanakuja kumtokea na wakawa wanamwambia huyu mama, yani sisi tunasema tunakuhitaji ili ukawa una cheo kikubwa, lakini we mama Ulaga unagoma. Sisi tumetumwa na mkubwa wetu kwamba tuje kukubeba, tunashangaa kwa nini mama Ulaga unagoma, kwa nini eti? Mama Ulaga anashangaa tu, ama binti vipi? Wanasema eti wametumwa na mkuu wao waje wakanipe mimi cheo niwe mkubwa. Niwe mkubwa kivipi yani? Mbona mimi hata siwaelewi. Au mabinti vipi? Na mabinti wakawa wanamwambia huyu mama Ulaga, sasa mama, kama hukubali kufuata amri yetu, tunakwambia mama utapoteza kila kitu ambacho unamiliki. Yani mama utajikuta unapoteza kila kitu hapa mjengoni. Wewe una kiburi, unagoma kufuata amri ya mkuu wetu. Sasa kitakacho kukuta mama utajuta. Lakini huwezi kuamini huyu mama tajiri Ulaga akaa anachukulia hii itakuwa utani tu. Masaa akaendelea kusonga mbele. Mara ghafla hapa mjengoni kwa Ulaga akaa anashangaa anatokewa na matukio ya ajabu kinoma. Yaani mama anajikuta anateseka kinoma, mama ni kama vile anapigwa moto hadi sio poa. Hasa mlinzi akaa anashangaa tu, huyu mama anazungumza na nani? Manake mama anaendelea kubishana na mabinti na mabinti anaona mama peke yake. Mlinzi hapa ndani yeye hawaoni kabisa wa mabinti ujana. Basi mlinzi akaa anashangaa tu, bosi wangu kimemkuta nini? Bosi wangu mbona kama anapagawa? Huwezi kuamini bosi Ulaga akawa anapitia mateso hapa mjengoni. Bosi Ulaga yani hapa mjengoni mbona alijuta? Unaambiwa mama alipelekwa.
Mbona ilikuwa sio poa. Mama yote anamsimulia mganga wa kienyeji sehemu ambako amekuja, anaomba amsaidie, manake mama anatokewa tu na wale mabinti ujana na walikuwa wanamsumbua kinoma. Baadaye akawa ni mjamzito hapa mjengoni. Basi huwezi kuamini hali yake na bibia Ulaga sasa hivi inakuwa ni mbaya kinoma, manake anakaribia kujifungua, lakini mama anajikuta bado anateseka kinoma hapa mjengoni, anaendelea kusumbuliwa na wale mabinti ujana. Lakini mume wake na mama akawa anamsaidia ili anampeleka hospitali, anampeleka kliniki. Na yote mama Ulaga akawa anamsimulia huyu mganga wa kienyeji kwamba nilivyokuwa mjamzito, huu ndio ulikuwa ujauzito wa huyu binti Chioma, lakini baada ya kuwa mjamzito hapa mjengoni, huwezi kuamini bado nikaa naendelea kuteseka kinoma hapa mjengoni. Yani nikaa najikuta wale mabinti ujana wanaendelea kunifuatilia, wanasema lazima nikubali kufuata oda ya mkuu wao, lazima nikubali kufuata kile ambacho wananiambia, la sivyo nikigoma nitaona. Basi huwezi kuamini mpaka mume wangu baadaye akaa anashangaa, manake mume wangu akaa anahisi kama anazungumza peke yangu huku ndani, kwa hiyo akaa anajua kabisa huenda kuna kitu kitakuwa kinanikuta. Ulaga akaa anaendelea kumsimulia mganga wa kienyeji kwamba kuna namna hata mume wangu naye pia akawa haniamini kabisa hapa mjengoni, manake kuna namna amesikia mimi nazungumza peke yangu na anajaribu kuniuliza anazungumza na nani, nikaa namwambia sizungumzi na chochote kile. Siku zikaendelea kusonga mbele. Basi huwezi kuamini huyu mama Ulaga akiwa ni mjamzito, mama alikuwa anateseka kinoma hapa ndani, manake mama anatokewa na mapicha picha hadi sio poa. Siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini wale mabinti ujana leo akawa wanakuja kwa mlinzi kwanza, wanamtandika, unaambiwa wanampiga kombola kama zote, na akawa wanakuja kwa huyu mdada wa kazi wanampiga kombola kama zote, yani mpaka huyu mama Ulaga atakavyokubali kufuata ile oda ambayo anaambiwa afuate na wale mabinti ujana. Na baadaye Ulaga akawa anarejea kutokea kazini, akawa anashangaa leo mara ghafla mlinzi wake anagoma kabisa kulinda kwenye geti, anasema anaondoka. Anasema hawezi kuendelea tena na hii kazi, manake hapa ndani anatokewa na miujiza kinoma, na leo kapigwa moja kati ya kombola pamoja na mdada wa kazi. Huwezi kuamini mama Ulaga akawa anawabembeleza tu kwamba bakini, endeleeni kufanya kazi, mi kama ni mshahara nitaongeza basi. Lakini mlinzi pamoja na mdada wa kazi wakawa wanagoma kabisa kwamba hawezi kubakia tena hapa ndani. Hiyote mama Ulaga anamsimulia mganga wa kienyeji, na kipindi hicho mama Ulaga anasema ujauzito wake ulikuwa ni mkubwa kinoma, na ndio alikuwa anakaribia kujifungua huyu binti yake Chioma. Huwezi kuamini mama Ulaga akawa anaendelea kusimulia kwamba mlinzi pamoja na mdada wa kazi baada ya kuondoka, mama bado akawa anaendelea kuteseka kinoma hapa mjengoni. Hawa mabinti ujana wanasema mama lazima afuate oda ya mkuu wao na mabinti. Mama akawa anaendelea kugoma, na baada ya binti Ulaga kuendelea kugoma, hawa mabinti ujana wakawa wanamwambia kwamba huyu mama atapoteza kila kitu, kuanzia nyumba na gari, kila kitu huyu mama atapoteza. Mama akawa anabisha. Basi leo mama Ulaga akawa anatoka, lakini huwezi kuamini baada ya kutoka akawa anapigiwa simu kwamba nyumba yake imeungua moto na mali zake zote mama zimeteketea kwenye kampuni na kila sehemu. Hii mama Ulaga akawa anashangaa tu, kwani vitu vyake vimeharibika tu ghafla eti. Basi kuanzia hapo mama Ulaga akawa anakuja kujikuta anapoteza kila kitu. Mama Ulaga anafilisika na anakuja kuishi kwenye moja kati ya kibanda. Na hii yote mama Ulaga anamweleza huyu mganga wa kienyeji tatizo ambavyo lilianza, na akawa anamweleza huyu mganga kwamba baada ya kuja kuishi hapa kwenye kibanda, huwezi kuamini ndio nikaa nakuja kujifungua huyu mtoto Chioma. Huyu mtoto Chioma nilijifungua nikiwa naishi kwenye hiki kibanda, lakini huwezi kuamini baada ya kujifungua huyu mtoto mateso ya kuisha bado wale mabinti ujana wakawa wanaendelea kunitokea kwamba lazima nikubali kufuata oda ya mkuu wao. Mimi nikaa nashangaa tu, mimi nashindwa hata kuwaelewa, manake hata hapa kijijini maisha yangu yalikuwa ni machungu kwelikweli kwenye hiki kibanda ambacho nilikuwa naishi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Baadaye binti mtoto wake na mama Chioma akawa mkubwa. Mama akawa anaeleza kwamba huyu binti alikuwa ni binti wa miujiza kinoma. Mama kuna siku moja mama alikuwa na shida ya pesa kwelikweli, naira kama 10,000 hivi. Basi mama akawa anakuja kwa mshikaji mmoja hivi anakopa pesa, na huyu mshikaji kweli akawa anamkopesha pesa mama Ulaga, lakini akawa anamwambia mama lazima alipe pesa. Mama akawa anakopa pesa kwa ajili ya kwenda kumsaidia mtoto wake manake anaumwa, ila cha ajabu akawa anashangaa kumbe mtoto wake amekuja huku shambani. Yaani mtoto wake ni kama vile mtoto wa miujiza, mtoto anafanya kazi kinyama. Yaani huyu mtoto wangu Chioma ni kama alikuwa na nguvu za ajabu. Basi mama anasema yani mimi mwenyewe mpaka sielewi jinsi ambavyo huyu mtoto wangu Chioma alikuwa na nguvu za ajabu, mwenyewe sielewi kabisa yani. Siku zikaendelea kusonga mbele. Basi mama akawa anaeleza kwamba ile pesa ambayo nilikuwa nimekopa kwa ajili ya kwenda kumnunulia vitu mtoto wangu. Hasa ile nikaa namwaga mtoto wangu kwamba kuna vitu naenda kununua kwa ajili yake. Ile nikiwa njiani naelekea sokoni, huwezi kuamini nashangaa ile pesa kwenye mfuko imepotea tu. Pesa kama imebebwa kimiujiza, halafu ni pesa ambayo mimi nimekopa. Basi huwezi kuamini mama Ulaga akaa anasema alikuwa anapitia mambo mengi ya ajabu. Yaani anashangaa miujiza miujiza tu ya ajabu ajabu inamtokea tu. Pesa ambayo kakopa Anashangaa tu imepotea na hata hajui pesa imeenda wapi. Na baadaye mama Ulaga baada ya kurejea nyumbani, basi akaa anakuja kutokewa tena na mabinti ujana. Wakawa wanamwambia mama, mama kama akagoma kufuata oda ya mabinti, mama ataendelea kuteseka mpaka atajuta. Yaani mama kila kitu hapa ndani kitaendelea kupotea na mama atateseka mpaka atakoma, unaambiwa. Basi mama Ulaga ile akaa anawaza tu. Mara ghafla yule mshikaji ambaye kamkopesha pesa mama akaa anakuja. Manake mshikaji ni muda mrefu kinoma hajalipwa pesa yake. Basi unaambiwa mshikaji akawa anadai pesa kinoma kwa mama. Mama lakini ile pesa yake anashangaa ilipotea tu kimiujiza, hata ajui alipotezaje. Mshikaji haelewi, mshikaji kapagawa kinoma ile anadai tu pesa. Lakini mtoto wake na huyu mama, huyu binti Chioma, akaa anamwambia anko, anko sikia, mama atakulipa pesa yako. Mama baada ya kuja kukopa hii pesa kwako akaa anashangaa imepotea tu, ila anko, mimi nakwambia mama atalipa hii pesa yako. Basi kweli mshikaji akawa anaondoka, lakini mshikaji anavyoondoka anashangaa huku njiani anakuja kuzuiliwa na mabinti wa kina ujana. Na mabinti wa kina ujana wanakuja kumwambia huyu mshikaji, yani wewe unamdai pesa ule mama, halafu cha ajabu umemwacha tu ule mama eti wakati unamdai. Sasa nakwambia hebu nenda kabebe pesa yako kwa huyo mama, hebu nenda kabebe pesa yako. Huwezi kuamini wa mabinti wa kina ujana kwanza wakawa wanampiga moto huyu mshikaji ili mshikaji arejee kumdai pesa ule mama. Na basi mshikaji akawa anarejea kwa huyu mama akavurugwa kinoma. Mshikaji anasema anataka pesa yake, mshikaji anakuja anamsumbua kinoma huyu mama. Huwezi kuamini Ulaga akawa anasema pesa yako nitakupa, lakini mshikaji anasema nimetuma pesa yangu nije kubeba. Hii yote kumbe ni wale mabinti wa kina ujana wanataka tu huyu mama Ulaga ateseke mpaka akubali kujiunga na wale mabinti. Basi yote huwezi kuamini huyu mama Ulaga akaa anamweleza mganga kwamba mganga, hebu nisaidie, manake maisha yangu mimi nateseka kinoma na hata sijui mimi nimekosea wapi, yani nanyanyasika kinoma ya maisha yangu. Huwezi kuamini mama Ulaga akaa anamuomba kweli huyu mganga amsaidie, lakini huyu mganga akaa anasema okay sawa nitakusaidia. Huwezi kuamini akaa anamwambia arejee nyumbani, na baadaye akaa anampa moja kati ya chungu fulani hivi, anasema hiki chungu kitamsaidia huyu mama Ulaga na wale mabinti wa chai watakuwa hawaji kabisa kumsumbua Ulaga. Siku zikaendelea kusonga mbele, mama basi baadaye akaa anakuja kurejea tena kwa mganga, akaa anakuja kumuuliza mganga, kwa hiyo ataendelea kuishi na kile chungu mpaka lini? Lakini huwezi kuamini huyu mganga wa kienyeji akaa anasema sikia mama Ulaga, wale mabinti inaonekana kuna kusudi kubwa wanalo kuhusiana na wewe, na mimi baada ya kujaribu kuangalia nimegundua wale mabinti ujana, mbona kama wale mabinti hawana nia mbaya na wewe. Kama wangekuwa na nia mbaya basi wangeshakuua muda mrefu. Mganga kaa anamwelekeza huyu mama Ulaga kwamba cha kufanya wewe rejea nyumbani, na sasa hivi watakuja kukutokea tena wale mabinti. Basi wakishakutokea we kubali tu kufuata amri yao, wakisema uungane nao we kubali tu kuungana nao. Wale mabinti ujana wana nguvu hata zaidi yangu mimi mganga, wanaweza hata kuja kuniua na mimi wakitaka, ila wale mabinti si mabinti wabaya, kuna kitu ambacho wanataka kwa ajili yako. Kwa hiyo sasa hivi akija kukubeba we kubali kuungana nao na uende kwa mkuu wao. Huwezi kuamini masaa yakazidi kusonga mbele, na huyu mama Ulaga pamoja na binti yake Chioma wakawa wanakuja kurejea nyumbani. Mara ghafla akiwa nyumbani, huwezi kuamini wa mabinti ujana wakawa wanakuja kujitokeza tu, unaambiwa. Basi kweli huyu mama Ulaga akawa anakubali kuungana na mabinti wakina ujana, na wakawa wanafunga safari, wanakuja kumleta huyu mama Ulaga mpaka kwa huyu bibi mmoja. Huyu bibi ndio mkuu wa mabinti, na huyu bibi ndiye ambaye alikuwa akimtaka huyu mama Ulaga. Basi kweli huyu bibi akaanza kuzungumza na Ulaga kwamba Ulaga, mimi hata sikuwa na nia mbaya na wewe. Ulaga umechaguliwa kuja kuwa ni mtu ambaye unapaswa kuja kuwasaidia watu hapa duniani. Yaani watu wengi wana matatizo kinyama, ila wewe ndio utakuwa unawasaidia. Yaani wewe utakuwa ni kama daktari hivi. Yaani wewe utakuwa ni moja kati ya mganga ambaye utakuwa unasaidia watu. Kwa hiyo miungu ya mababu imekuchagua wewe Ulaga. Wewe Ulaga ndiye ambaye utanirithi mimi kwa ajili ya kusaidia watu, na ndio maana ulikuwa unasumbuka maisha yako yote. Sisi ndio ambaye tulikupa ule utajiri, na sisi ndio ambaye tulikupa kila kitu, lakini ulikuwa unapaswa kukubali tu kwamba wewe ndio utakuwa ni mtu ambaye utakuwa unapaswa kusaidia watu, ila wewe Ulaga ukawa unagoma, na ndio maana ukawa unateseka kinoma. Kwa hiyo binti Ulaga, we kubali tu, manake kazi yako itakuwa ni mganga ambaye unasaidia watu wenye matatizo. Kwa hiyo cha kufanya, Ulaga ulikuwa unapaswa kuja hapa ili upewe baraka zote, na baada ya kuondoka hapa Ulaga utaendelea kuwa na maisha mazuri tu, na wewe kazi yako itakuwa ni daktari ambaye utakuwa unasaidia watu. Basi huwezi kuamini kweli Ulaga akawa anakubali. Kumbe Ulaga muda wote alikuwa anawakwepa wale mabinti na kuwakataa. Kumbe huwezi kuamini Ulaga alikuwa anataka kupewa kazi moja nzuri tu ya kuwa daktari na kusaidia raia. Basi na kwa upande wa pili kwa mganga wa kienyeji ambaye alimwelekeza Ulaga kwamba akubali kuwafuata wale mabinti, akawa ameshagundua kwamba Ulaga ameshakubaliana na lile swala, na Ulaga sasa hivi atakuwa ni moja kati ya mganga ambaye atakuwa anasaidia watu. Huwezi kuamini huyu mganga naye pia akaa anafurahia kinoma, manake Ulaga sasa hivi atakuwa ni bonge moja la mganga ambaye atakuwa anasaidia watu. Yaani Ulaga sasa hivi ameshapewa baraka zote. Ulaga sasa hivi atakuwa ni moja kati ya Atakuwa ni moja kati ya daktari mmoja hivi noma kabisa kwa ajili ya kusaidia watu, unaambiwa. Na basi maandishi yakawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako, niambie hapo chini, vipi, umeonaje huu mzigo wa filamu? Filamu ilikuwa ni unyama mingi sana ama filamu haikuwa ni unyama mingi sana? Dondosha komenti yako hapo chini ni chane. Dondosha komenti yako hapo chini, funguka. Vipi, hii filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa unyama ni mingi sana, na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys. Mwah.